Zaidi ya abiria 60 wanaponea kwa tundu la sindano baada ya basi walimokuwa wakisafiria kubingiria mara kadhaa katika eneo la Kinungi.
Sasa huyu driver Nakuru na huyo Butere, bangi, sigara ndio ilikuwa inatumika sana hapo mbele na story mingi.
Maafisa wa upelelezi bado wanamtafuta gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang baada ya kuongoza maafisa wa kaunti kuharibu mimea ya majani chai katika ardhi inayozozaniwa.
What we need the government to do ni kwamba wafanye juhudi yoyote hao watu wafanye nini, wapatikane.
Zaidi ya ngamia 20 wameuawa katika mzozo baina ya jamii mbili katika kaunti ya Taita Taveta. Ahlan wasahlan marhaba, mpenzi mtazamaji, ndio mwanzo wa taarifa za Mbiu Wikendi, tarehe ikiwa ni 9 mwezi ni wa 6 mwaka 2019. Natumai kwa Jumapili yako inakuendea shwari sawia na yangu. Karibu basi kwa taarifa tulizokuandalia. Mie kwa jina ni Frida Mwaka. Karibu. Zaidi ya abiria 60 wamenusurika kwa tundu la sindano baada ya basi la kampuni ya Bukinya kuhusika kwenye ajali katika barabara ya kutoka mjini Nakuru kuelekea Nairobi. Katika ajali hiyo iliyotokea mapema hivi leo katika eneo la Kinungi, abiria 18 wakiwemo watoto watano walijeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Bukinya kuanguka na kubingiria mara kadhaa. Basi hilo lilikuwa likisafiri kutoka mjini Kakamega.
Tulibahatika kubadilishiwa driver. Driver mzee mwenye alikuwa tumetoka na Butere akabadilishwa, tukapewa driver mwingine wa Nakuru. Sasa huyu driver wa Nakuru na huyo Butere, bangi, sigara ndio ilikuwa inatumika sana hapo mbele na story mingi. Sasa venye tumefika hapa hatujui watu, ndio watu walikuwa washalala. Mimi si nilikuwa macho kidogo, lakini kulingana na accident pia mimi nimestukia gari iko chini, tukaanza kupiga nduru tusaidiwe. Driver mwenyewe sasa mimi hata sijamuona.
Na wakati imeroli ikaroli, tukajipata tumesimama mahali kwa neema ya Mungu. Kuna watu wameumia, na hata mtoto wa ndugu yangu pia ameumia, nyama imepasuka, mgongo, anasema hayuko sawa. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu uhai, hakuna mtu amepoteza uhai.
Na basi mtazamaji, waliofiwa makiwa na wanaougua hospitalini tunawatakia kila laheri. Zaidi ya ngamia 20 wameuawa baada ya mzozo kuibuka baina ya wakulima na wafugaji katika eneo la Kirumbi karibu na mji wa Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Taarifa zinasema kuwa mtu mmoja aliuawa katika makubaliano hayo, na kumekuwa na mzozo wa kipindi kirefu kati ya wafugaji wa jamii ya Somali ambao hutafuta mifugo wao lishe na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta ambao ni wafugaji, na hata kuhusisha gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja kwa wakati mmoja.
Mimi nilisikia uchungu sana, na walipokuwa bibi yake anapiga kelele kweli, sub chief alikuwa hapa, wengine wakazuiliwa, wakaambiwa msipige kelele. Sasa watu wakashangaa, sasa tusipige kelele na huyu mtu ametuacha kweli, tutatetewa na nani?
Jana tukaamka tukaenda polisi kwa DCA, ndo tukafika pale, lakini ni kwamba tulizungushwa. Kifika hapo unaambiwa rudi huko, kutoka pale unaambiwa rudi huko, mpaka tukawa mimi nimechoka. Nikaenda kwa CCI nikamwambia kama imefika mahali ni mzunguko kama huu, mimi nipate ruhusa nichukue mtoto nikamzike.
What we need the government to do ni kwamba wafanye juhudi yoyote hao watu wafanye nini, wapatikane. Because what we are crying for, ile tunalilia sisi kama wenyeji wakazi wa hapa, hao watu wamesumbua muda mrefu, na tunataka haki yetu lazima ifanye nini, na sisi tusikizwe katika hii ulimwengu.
Na mtazamaji, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa ambaye amekuwa akiandamwa na utata kuhusu mauaji katika eneo la Matungu sasa ameonekana kubadili mwelekeo wake wa kisiasa na kutangaza kuwa anamuunga mkono kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kugombea urais mwaka 2022. Echesa ambaye alikuwa mfuasi mkubwa wa naibu rais William Ruto sasa ameonekana kubadili msimamo wake na kuegemea upande wa Mudavadi.
Kumekuwa na siasa mingi ati hawa vijana hawaheshimu Musalia Mudavadi. But I want to state here with no uncertain terms ya kwamba mahali tumefika sisi jamii ya Waluhya, sisi tutasimama nyuma ya mtu mmoja, tutasahau masuala yetu yote, tusimame nyuma ya Musalia Mudavadi tuhakikisha amesonga mbele.
Na ndugu yangu Musalia, mimi niko tayari kutumia chochote nihakikishe ya kwamba mtoto wa Mluhya anapata uongozi katika nchi ya Kenya. Lakini lile nataka ndugu yangu Musalia anifanyie, Musalia Nochama, kwa heshima kubwa, kama ni ungwana umefanya ya kutosha, kama ni kuunga watu wetu wa Nyanza umeunga ya kutosha. Raundi hii wewe toka huko, tuunganishe watu wetu, tutakutafutia marafiki wa kutengeneza nao serikali.
Kwa ndugu yangu Rashid, my friend, I agree with you. ANC si ya wanachama wa ANC pekee. Wewe ndugu, karibu tusaidiane.
Kwingineko ni kwa seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi anaongoza hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la Katoliki la Muthale katika kaunti ya Kitui. Bwana Moi anaongoza harambee kwa mwaliko wa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.
Tulisema wazi kwamba tutafanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tumalize na tuangamize ufisadi. Na ndipo basi tukaungana na ndugu wengine, ndugu Senator Gideon Moi na timu ya KANU walikuwa wameungana tayari na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sisi ndugu Raila na sisi wa NASA tukasema tutafanya kwanza, hiyo ni mstari wa kitu cha maana kabisa, kugandamiza, kumaliza vilivyo ufisadi Kenya hii. Na wengine bado wanarukaruka, wanaona ni wao wanatajwa, wanaona wao ndio pengine ni nia kumalizia. My vision is this, and I think I want to really thank, I heard President Uhuru at the National Prayer Breakfast. He spoke very well. He spoke for 2 minutes. Akasema watu wa Kenya wamechoka na maneno matupu. Sasa wanataka action.
Mambo ya 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. For now, tufanye kazi and become closer together. Tushirikiane pamoja. But I can assure Kalonzo, you're like-minded, I respect you highly, and you're a man of integrity. And those are the people who we can work and will work together. Nakushukuru kabisa. Ile shida ambayo tuko nayo kwa Kenya, tusaidie rais kwa kupigana na ufisadi. People do not realize ufisadi imeleta shida kwa mwananchi mwenyewe. Wakati hatuna dawa kwa clinic, ufisadi. Wakati boreholes are not done, ufisadi. Wakati wa somo watoto hawana karo, ufisadi. Infrastructure, ufisadi. It touches every facet of our people. So jukumu ndio kwa sisi zote, each one of us, tuamue kwamba ufisadi tutamaliza na kumaliza. Let it be enemy yetu namba moja. Number one, we must not relent in that fight of ufisadi. Tusaidie rais, tusaidie serikali. Hii ya juzi ambayo wametoa, nasikia 1,000 siku hizi by October hakuna.
Naomba senator yako hakuna kwa mattress iko. But that's the right direction. Yani wanafanya vitu in a structured and systematic manner. And all of us must support those steps.
Na mtazamaji, maafisa wa upelelezi wanamtafuta gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang baada ya gavana huyo kuongoza maafisa wa kaunti katika kukata mimea majani chai katika kipande cha ardhi kinachodaiwa kumilikiwa na umma. Gavana huyo alishutumu kampuni ya kimataifa pamoja na wanasiasa kwa kupora kipande hicho cha ardhi chenye ukubwa wa ekari 4 ambacho kilikuwa kimetengewa mradi wa josho la ng'ombe na kugeuza kuwa shamba la majani chai.
Cattle dip, as you have heard, was built from the sweat of the ordinary mwananchi who had to work. Their salary had to be deducted to obtain cash to build this cattle dip. The cattle dip was brought down by individuals and companies that now claimed the place, and they started planting tea plantation. So what we have done as a county government, when we received the complaint, we managed to carry out investigation. We got all the maps and we realized that this particular facility or this particular land was actually meant for public utility in the name of a cattle dip, Kaburet cattle dip.
Naam, kufikia hapo basi mtazamaji, nachukua pumziko fupi, usiende mbali, zidi kutazama runinga KTN News kwa taarifa tendeti.